Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,100,000.
Watanzania wenzangu, nianze na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka mapema kabisa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukamata mamlaka ya nchi, mwenyewe alitambua maumivu ambayo Watanzania wengi na kipekee sana na imani chama chetu tuliopitia kwa miaka mitano ya utawala uliotoka wa hayati Magufuli. Na yeye akazungumza umuhimu wa kutaka kukutana na sisi, na sisi tukamwandikia barua in affirmation kumtaka atekeleze ahadi yake ile, na kwamba tulikuwa tayari kumpa ushirikiano kujadili njia bora ya kupeleka mbele taifa letu katika misingi ya umoja, misingi ya haki, misingi ya uhuru na misingi ya utengamano. Tunatambua tumepitia maumivu makubwa sana, lakini kama ambavyo nimekuwa nahubiri kwenye chama chetu siku zote, chama hiki hakiwezi kuwa chama cha visasi. Na kwa kutambua kwamba sisi sio chama cha visasi na hatukusudii kufanya visasi, tulitamani tuzungumze na mkuu wa nchi, tulitamani tuongee na kiongozi mkuu wa taifa letu, ili pamoja na mambo mengine tumwambie ni mambo gani makubwa na mabaya ambayo tuliyapitia kwa miaka mitano chini ya mtangulizi wake. Tunatambua wote hao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na hakika maumivu tuliyopata Tanzania kwa miaka mitano hatuwezi tukapeleka lawama kwa hayati Magufuli pekee. Tuna wajibu wa kupeleka lawama kwa chama chote cha Mapinduzi, kwani kilibariki ukatili uliofanyika. Kwa hiyo kwa vyovyote iwavyo, hatuwezi kutenganisha maumivu na mateso yetu ya miaka mitano na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi wanakazana sana kupeleka lawama kwa hayati Magufuli. Magufuli alikuwa na kamati kuu, alikuwa na halmashauri kuu ya chama chake, alikuwa na mkutano mkuu wa chama chake, alikuwa na sekretariat ya chama chake. Walifanya ukatili mkubwa kwa wapinzani, wameumiza wafanyabiashara, wameumiza wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu, wamevuruga mahakama zetu, wamelivuruga bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibaya zaidi, wamekuwa wafaidika wa dhambi iliyofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Matokeo yake leo taifa letu linaongozwa na viongozi wa serikali za mitaa na serikali za vijiji ambao zaidi ya nusu hawakuchaguliwa kwa mapenzi ya wananchi, waliiba uchaguzi mzima. Hali kadhalika leo nchi yetu inaongozwa na bunge ambalo halikuchaguliwa na wananchi. Mama Samia Suluhu Hassan anajua wizi uliofanyika, Waziri Mkuu Majaliwa anajua wizi uliofanyika, wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanajua. Na katika matukio kadha wa kadha kabla ya kufariki kwake, Magufuli aliwahi kuwaambia wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hamkushinda, ila mfumo uliwafanya mkaonekana ni washindi. Sasa tukitambua yote haya na tukitambua tuna maelfu ya vijana wetu ambao bado wako jela, tukitambua tuna viongozi wetu ambao wamelazimika kukimbilia nchi za nje kwa sababu ya usalama wao, tukitambua ndani ya mfumo baada ya kuondoka Magufuli wako wengi waliotenda dhambi wanaostahili kufikishwa mbele ya vyombo vya haki na sheria, tuliona kwanza tuzungumze na Mheshimiwa Rais ili tubadilishane mawazo, ili tujenge utengamano na tuitafute njia bora ya kurejesha taifa lenye furaha, taifa lenye amani na taifa lenye umoja. Hadi leo hatujafanikiwa kukutana na rais. Kwa hiyo sisi, nimesema na narudia, hatumpigii rais magoti tukutane naye. Yeye ni wajibu wake kukutana na makundi, na kundi mojawapo lililoathirika sana ni kundi letu, lina watu kwa maelfu walioumizwa ambao tunataka serikali ilitambue hilo. Kwa hiyo hatuwezi kumpangia ni lini tutakutana naye, yeye ataamua, na akiamua vile vile kutokukutana na sisi, sawa sawa tu, sisi tutaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo yeyote asifikiri chama hiki kinapiga sana magoti kuonana na rais. Tulitamani tuonane naye kuweka kesho yetu iliyo bora, lakini hatutapiga magoti kuomba kuonana na rais ama mtu mwingine yeyote. Kama wameona vigumu kukutana na sisi katika meza ya mazungumzo, tutakutana nao mtaani. Ndugu zangu wanakongamano, tumefika hapo tulikofika leo kwa sababu ya ubovu wa katiba ya nchi yetu. Katiba yetu imeruhusu utawala wa kifalme. Katiba yetu imerundika mamlaka kwa kiongozi mmoja wa nchi ambaye anaweza kamanipulate mfumo mzima wa utawala. Watu wakaumia, watu wakalia, roho zikatoa damu. Miaka 5 iliyopita imetupa funzo kubwa katika nchi hii. Yoyote mwenye akili za kawaida, awe wa upinzani awe wa Chama cha Mapinduzi, atakuambia kwamba miaka 5 tuliyopita ilikuwa ni funzo kubwa kwa taifa letu. Tutakuwa wajinga sana kama hatujajifunza kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli. Kwa sisi ndani ya CHADEMA tumejifunza nini? Tumejifunza liko jambo moja la msingi na kubwa kuliko yote ambalo linaweza kuunganisha taifa hili, tukaweza kuitengeneza kesho yetu iliyo bora kuliko jana yetu. Jambo hili ni katiba ya nchi. Sio tu kwamba tunataka katiba mpya, tunataka katiba iliyo bora. Na tunapozungumza tunaitaka katiba bora, sio ili tu kuikithibiti Chama cha Mapinduzi, ila ni kudhibiti chama chochote, mtu yeyote awaye, ambaye katika hatua yoyote ataingia katika uongozi wa taifa letu, kuweze kuwa kuna mifumo na mipaka ya mamlaka yake. Tusiruhusu tena taifa letu la watu milioni 60 likaongozwa na mtu mmoja ambaye anaweza kugeuza taifa hili lote ni mali yake na wananchi wote tukapiga magoti. Jambo hili halipaswi kurudia tena.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.